Unapiga hii namba kwa nini? Nisikusikia tena ukipiga this number. Don't ever try calling this number again. Ukijaribu kupiga tutaenda nawe vibaya sana. Usiwahi kusikia, umesikia? Ukome kama vile ulikoma matusi ya mama yako.
Wah! Na nimechelewa. Kuna hii simu yangu kwani iko hapa? Sikuwa nimekwambia jana kuna simu yenye nilikuwa na expect mtu anipigie simu. Kuna mtu mwenye amenipigia simu saa yote kweli?
Hakuna mwenye amepiga.
Na ilikuwa saa 2, saa 3:30 niyo nimetoka hapa nimeenda kwa kazi ambayo hata nilikuwa nimechelewa. Kuna kazi ambayo ilifaa ni deliver vitu mahali na ilikuwa tu nimepata karibu hapo faida ya shilingi 200,000 hivi. Sasa nashangaa huyu mtu mbona amechelewa. Wacha nijaribu kumpigia nione kama maybe alijaribu kunipigia lakini hakunipata. Na si nimeona some 3 minutes ago umereceive call. Si ndio simu, si hiyo ndio namba na nakwambia ulireceive call yoyote hapo?
Mimi sija receive call yoyote. Alikuwa anapiga nikamwambia asipige, asijaribu kupiga hiyo namba.
Wewe unanifanyia nini? Umeongelesha namna gani?
Si alikuwa mwanamke. Wewe wanawake wanakupigia pigia simu kila wakati kwani?
Huyo ni client. Huyo ni client wangu.
Mimi nilimwambia asijaribu kukupigia tena.
Huyu ni client wangu mwenye alikuwa ameniahidi atanipatia kazi. Hiyo ndio kazi nimekuwa nikingojea for the last 6 months. Hii ndio kazi nilikuwa nimengojea for the last 6 months. Wacha nijaribu nione. Halo Mdoni. Ati? Amekutusi? Amekutusi akakwambia namna gani? Kuna kitu yoyote na wacha hiyo tutaongea kwa ofisi. Wacha hiyo tutaongea. Hapana, hiyo kazi maji nimengojea for the last 6 months. Hata wewe umejua venye nimeumia, venye nimefanya kila kitu nimefanya, kila kitu. Alafu iwe the last 2 minutes hivi, alafu hiyo kazi inaenda inaisha tu hivyo. Hapana, si unisikize, usinikatie simu. Sasa unapatia mtu mwingine. Hapana Mdoni, Mdoni usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo. Tumekuwa marafiki for the past 10 years. Si umeona biashara yetu tumekuwa tukifanya vizuri. Sasa shida ni nini? Mimi ndio nini? Mimi ndio mwenye simu. Na kuna mtu alishika simu. Na ananikataza alishika simu. Amekutusi namna gani? Hapana. Wacha nakuja kwa tafadhali usini block simu yangu. Nakuja kwa ofisi. Nisikize chenye nasema, usi block simu yangu. Nakupigia, wacha nakupigia in the next 10 minutes hivi. Usikose kushika simu yangu tafadhali. Ati umeamua umepatia mtu mwingine? Hapana, kwa sababu hapana, ngoja nakupigia simu. Wewe ona venye umenifanyia. Umeshika simu yenye mimi nilikuwa nategemea kufanya hiyo kazi, then umetusi client wangu unamwambia ati sijui nini na nini na nini na nini.
Mi sikujua ni kazi. Mi nilifikiria ni mtu amekupigia tu, maybe ni dema anakutafuta tafuta kwa simu kila wakati. Sikujua anakupigia kuhusu kazi. Please forgive me, my dear. Please forgive me. Forgive me. Eh, kwani nyi watoto hamjaambia baba yenu mlifukuzwa karo? Amelala nini hapa? Ebu we amuka. Shida yako ni kulala ama ni nini? Nimekwambia uamuke. Amuka, amuka.
Shida yako ni nini?
She?
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Shida yako ni nini?
Wewe ebu nakuuliza.
Shida yako ni nini?
Watoto wamefukuzwa karo. Wako hapa nyumbani wameshinda, wana wanikuchezea tu kwa simu na watu wengine wanasoma.
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini?
Hujali hata. Unaona tu uko sawa.
Shida yako ni nini?
Wakati umelala hapo uko tu sawa.
Sikia nikwambie, you've done the worst mistake in my life, the whole world.
Au sikia hata kuna shida yoyote.
I've been trying to make ends meet. Nimekuwa na kazi yenye nimekuwa nikitegemea for the last 6 months. Nimekuambia hizi deals zangu, wewe unajua kazi yangu venye huwa inafanyika after 6 months tunafanya kazi namna hivi. Jana nilikuwa na expect hiyo bills zangu sijalipa, ofisi yangu inadaiwa 100,000, ni 50,000.
Hata shuleni wanadai school fees.
Ofisi shule wanataka school fees. Wewe nakuuliza venye umeniharibia hiyo, wewe unataka nianzie wapi? Sasa leo nimeamua wacha nikae kwa nyumba sababu hakuna mahali penye naenda. Kila kitu umeniharibia.
That's not a big deal. Huku umeingia hiyo job, huku umeingia, acha nikwambie, huku umeanza hiyo job.
Umeniharibia. Unataka ni kuingia namna gani? Mimi ni mwanabiashara. Mimi ni mwanabiashara.
Mm.
Venye mimi ni mwanabiashara, huwa tuna sign contract.
Na biashara ni kulala, ni kulala kwa kiti, nikuulize.
Unataka nifanye namna gani?
Kwa hivyo umelala hapa kunifanyia nini? Hiyo ni nini unanionyesha? Si ni madharau?
We Praise.
Hawa watoto hawafai kwenda shule. Kama hawajaenda shule, wakae tu hapa.
We Gift, hebu kuja. Gift, hebu kuja. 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 Kuja nikuulize.
Kuja.
Kuja. Kuja nikuulize.
Unasikia nikwambie kabla babaka akuulize, hajakulipia karo, watoto wengine wanasoma.
Sikia. Wewe ni good girl. Wewe ni good girl, si ndio?
Wewe uko hapa nyumbani umekaa hapo kwa kiti. Wacha nikwambie, hakuna chenye anakwambia akikwambia good girl, good girl ni nini?
Baba ni good.
Good girl akiambia kwambie akikuinvestia kwa maisha yako.
Wewe ni good girl, si ndio?
Wacha nikwambie, wacha kataa hiyo ujinga, hebu rudi huko, acha kukaa kwa malazi nini yake.
Si ndio? Unataka? Sikia. Unapenda baba yako. Si ndio? Unapenda baba yako, si ndio?
Haji, wengine hawajasoma, uko tu hapa.
Umependa baba yako.
Unasikia? Hata wewe ndio mkubwa.
Wewe ni good girl.
Nikwambie, si unaona wengine wako shuleni, si wako shuleni?
Wewe ni good girl, si ndio?
Si wengine wanasoma.
Nitakununulia, nitakubuyia bag.
Wewe sasa unasoma.
Pesa nitapata kesho, nitakubuyia bag.
Unafanya nini nyumbani?
Umesikia?
Eh, simama uulize baba yako mbona hujaenda shule.
Wewe ni good girl. Nitakubuyia bag. Enda ukae pale.
Wacha hiyo ujinga ya kuambia watoto nitakubuyia na unashinda kunini.
Kuja, nitakubuyia bag. Wewe ni good girl.
Yeah.
Si unapenda baba yako? Eh, enda ukae pale.
Itafika tu wakati utakuja kujua chenye unafanyia watoto hivi.
Enda. Yaani uniletee ile chai yangu nikunywe.
Watoto kukosa kwenda shuleni ni balaa tu kila wakati, kulala kwa nyumba.
Niletee chai.
Watoto wako hapa hata ushughuliki.
We, Gift, hebu kuja.
Alafu nataka kuniambia hapa watoto unawapenda.
Kuja nikuulize. Kuja nikuulize. Nani huwa anachukua simu yangu anashika? Hmm? Nani anashikanga simu yangu mtu akinipigia?
Usijaribu kumwambia.
Unapenda baba yako? Nani anashikanga simu yangu?
Usijaribu kumwambia.
Niletee chai nikunywe. Nani anashikanga simu yangu? Hujui? Mama yako, ona.
Ajui. Mtoto anakwambia ajui.
Mama yako alikwambia nikikuuliza kitu usiniambie.
Usijaribu kusema. Hiyo ni ujinga gani unauliza watoto?
Unapenda mama? Ona.
Wewe toka hapo, toka, toka, enda.
Nakuuliza. Mama yako alikwambia nikikuuliza kitu usinijibu. Alikwambia hivyo. Sasa wewe unapenda mama Amon. Lete gift.
Sasa hii ndio kazi unataka watoto wakufanyie.
Lete.
Mtoto mdogo, mtoto wa chekechea, bado hata hajaanza PP1, unamwambia kuchote chai moto. Akichomeka nayo. Wacha kuharibu hiyo, wacha kukanyagia hiyo nini chini.
Nitawanu. Sawa. Wewe ni
Vile imemwagika acha hapo, babaka atapanguza vile alikutuma.
nasikia.
Hiyo kazi mimi siko kwa hiyo biashara.
Wewe ni good boy. Nakununulia bag na nitalipa school fees. Leo ni nini? Ni venye hiyo shida iko tu kwa kidogo kidogo, kuna vitu kidogo kidogo nitakuelezea ukiwa mkubwa.
Na nakudanganya ukiwa mkubwa utakuwa umesoma au umekaa hapa nyumbani.
Wewe ni good boy, sawa? Enda ukae hapo. Kaa hapo.
Hujali hata. Ukiangalia hata watoto hata nguo peke yake. Ona hii nguo yenye unavalisha mtoto. Mtu anakuambia nini?